Mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao nimekuwa na ushahidi kwamba vipaji vingi vimeishia mitaani baada ya kukosa support kutoka kwa familia husika. Kwa maana ya kwamba kipindi cha nyuma wazazi wengi hawakuamini kama kupitia talanta au kipaji mtu anaweza kaendesha maisha. Hiyo tumepitia hata sisi kwenye muziki pia. Unaweza kuona kwamba labda pengine support ingeanza kuanzia udogoni mpaka tulipofika, labda pengine nyota ingeweza kung'aa mapema zaidi. Sababu watu wengi ambao wamepata mafanikio kwenye muziki, sehemu mpira na mambo ya talanta kwa Tanzania ni watu wengi ambao wamekuja baadaye kujipambania wao wenyewe. Ukiangalia background huoni backup ya wazazi au ndugu, watu waliokuwa wakiaminia katika hicho kitu ambacho mtu anacho siku za nyuma. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mimi nisingependa vijirudie kwa kizazi hiki cha kwetu, kwa maana ya kwamba mtoto anapokuwa na amezaliwa lazima ujue apart from, kwa sababu kuna mahitaji muhimu ya kawaida ya mtoto tu ambayo ni lazima uyatimize kama kumpeleka shule na kuhakikisha anaishi vizuri katika maadili. Lakini ni jukumu la mzazi kujua mtoto wako anaweza kufanya kitu gani. Lazima muangalie huyu mtoto huyu, lazima, kwa sababu kila mtu duniani anayezaliwa ana kitu chake special ambacho ni tofauti na watu wengine. So mimi nilivyokiona kile kitu toka akiwa mdogo, akiwa na miaka 2 kuja 3, nikasema okay, huyu kama ana hiki kitu nitaanza kumsupport katika hatua hii ya awali ili niweze kumjenga. Kwa hivyo ni jukumu langu kama mzazi kutimiza hiyo, kwa sababu hawezi yeye kujisimamia especially kwenye kitu kama mpira. Mpira ni mchezo wa mazoezi kila siku na ni mchezo ambao ili mtu awe bora una gharama na kosti zake. Yeye kama mtoto ana anachojua kwenye dunia, sababu si ndo wazazi wake. Tumebeba jukumu la kuhakikisha kwamba anasoma shule lakini anaendelea kupractice kukuza kipaji chake. Lakini ni mdogo bado, ni mdogo kwa umri wake, ni mtoto ambaye anatakiwa bado kuwa kwenye mikono ya wazazi. Ikifika wakati wa kuanza kwenda kumpeleka kwenye mikono ya watu wengine, kila jambo lina wakati wake na step zake. Lakini so far tunashukuru Mungu kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anatutia moyo, jinsi ambavyo yuko serious na kipaji chake. Yeah. Nachoshukuru ni kwamba nimekuwa balozi mzuri wa ukanda ninaotoka, lakini balozi mzuri wa taifa langu Tanzania, na naamini kwamba mimi ni moja kati ya vivutio vya utalii kwa Arusha. Yeah, kwa maana ya kwamba popote unaposikia jina langu na sauti yangu basi ujue naitangaza Arusha, naitangaza Tanzania. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine mchango wangu upo na utaendelea kuwepo, hata kama nisipofanya hiyo biashara ya utalii, lakini bado mimi ni mtu ambaye nitaendelea kuitangaza Arusha, nchi yangu ya Tanzania na vivutio vyote vya utalii ambavyo vinapatikana Tanzania. Kabla sijaenda kwenye stage huwa nakuwa nimesha practice kitu ambacho naenda kukifanya. Kwa hiyo ngoma zote ambazo naenda kuziimba nakuwa lazima nimesha zireview mwenyewe. Yeah. Nashukuru Mwenyezi, sio kwamba mimi ni bora sana kwenye hicho kitengo, lakini hamna kitu ambacho kinakuja kinakuwa vizuri bila kufanyia mazoezi. Kwa hivyo najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba jambo kama hilo halinitokei, na ili kuhakikisha jambo kama hilo halinitokei ni napitia vizuri playlist zangu kabla ya kwenda kuperform. Yeah, nawasiliana na fundi toka ametoka, tunawasiliana, natumiaga baadhi ya kazi, na hata wakati alivyoondoka aliondoka na baadhi ya sauti zangu ambazo kwa tumerekodi muziki, ameenda akafanyia mixing mastering Ulaya, amenitumia. Kwa hiyo yeah, nikiwa nataka baadhi ya kitu fulani beat, sababu ile ni producer anapiga vyombo sana. Kwa hivyo huwaga nikimiss touch yake huwa namcheki. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni familia fundi. Fundi Samuel ni mweusi kabisa yule. Katika ile beef Kendrick amemshinda Drake. Lakini music wise mimi nakubali wote wawili, namkubali Drake na namkubali pia Kendrick Lamar. Yeah. Kuna wakati mwingine inakuwa ngumu kidogo kupick mmoja, lakini katika huu mchakato ambao umetokea hivi karibuni imekuwa faida kwa Kendrick Lamar. Na imekuwa faida kwa Kendrick Lamar kwa sababu ya Drake. Yaani kwamba ambapo Kendrick Lamar ameenda namba 1 sasa hivi, asingeweza kwenda kama alikuwa na battle na msanii ambaye ni cheap au msanii ambaye hana jina kubwa kama Drake. Yeah, kwa hiyo ule ugiant wa Drake pia umemlift up Kendrick Lamar. Kuna vitu inabidi waache watu wapitie kwanza, alafu wanajifunza, then muda unakuja unawaambia. Kwa hiyo wale bado ni vijana wadogo, Mimi nachukulia hiyo wanayopitia sasa hivi ni kama moja ya masomo ya maisha.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu huwezi kuskip.
Sahihi.
Kwa hivyo watakuwa baadaye watagundua waliokosea na waliokuwa sahihi watajua, watajirekebisha, wataendelea. So far sijaona kama kuna uadui wowote wa kutisha katika hayo yanayoendelea. Nadhani ni ndio hivyo kama nilivyosema, ni misunderstandings za hapa na pale, labda huyu amelalamika hajalipwa production, lakini huyu anayelalamikiwa naye ukiangalia hajatengeneza hela kwenye huo mziki kama ambavyo labda ilitarajiwa mwanzoni. Kwa hiyo ni masuala ambayo ni lazima ni mchakato ambao inabidi wapitie wote, alafu baadaye ndio waje wagundue kwamba vilikuwa ni vitu vya kukaa na kuongea tu na sio kulumbana, sababu siku zote malumbano hayana faida.
Ndio.
Mimi naamini sana katika kukaa na kuzungumza na kumaliza ili kuendelea mbele zaidi. Unajua ni maisha na kila mtu ana machaguo ya namna ambavyo anaona biashara yake inatakiwa kwenda. Siwezi kumponda mtu yoyote ambaye anatumia njia tofauti na mimi ninayotumia, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuamua njia gani ni sahihi apite yeye kufikia ndoto, malengo na mafanikio katika kile ambacho amekuwa akikifanya. Kwa hiyo mimi pita njia yote ninayopita, lakini end of the day ni kinachotafutwa ni kile kile, wote tunataka mafanikio.
Sahihi.
Yeah, kwa hiyo kuuza kazi zako mwenyewe sio kitu kibaya kama unaweza, una capital na unaweza kuwafikishia watu mzigo, it's a good thing, kwa sababu kunakuwa hakuna mtu wa katikati na hela yako unakuwa unaiona.
Ndio.
Yeah, kwa hivyo mimi naheshimu harakati na hustle ya kila mtu kwenye game, kwa sababu sisi wote tunapambana katika namna tofauti, hatuijui kesho, so tuendelee kuhustle kwa namna yoyote katika kila njia. Mtu ambaye ana hustle, never give up. Kila siku unatamani kuwa na nguvu ili uweze kunyanyua watu wengine kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu sisi watu ambao tumestruggle wenyewe mpaka tukasimama, tunajua namna ilivyo ngumu kutoboa kwenye game kwa kupitia njia ambazo tulipita sisi, tulipita njia za miba sana. Kwa hivyo Otuku mimi ni mdogo wangu, rafiki yangu, ni familia, na naweza kusema yeye pia ni moja kati ya vitu vilivyonisukuma kuanzisha Makini Records, kwa sababu nilikuwa naona yani ni mtu ambaye ni lazima lifanyike jambo watu waweze kupay attention kumsikiliza. Kwa hivyo Makini Records ndivyo ilivyozaliwa. Lengo ni kuona tu namna gani tutakutana na vipaji ambavyo tunatamani kuvishika mikono vifike mbali.
Ndio, ndio.
Yeah. Watu wengi ambao wamefanikiwa ni watu wenye uthubutu. Kwa maana ya kwamba unafanya kitu ambacho hata wakati unakianza watu wengine wanaona kama bana hiyo hautaweza.
Ndio, ndio.
Sasa ile hautaweza ile, kuna nyingine inakuwa ndani yako wewe mwenyewe.
Okay.
Sasa ukiishinda ile ndio kinatokea kitu ambacho kinaitwa uthubutu, kwamba unaenda kufanya jambo kubwa na unaamini kwamba utaweza kulifanya no matter what, no matter watu watalichukulia hilo jambo ni kubwa kiasi gani kukuzidi wewe, lakini ni lazima ujisikilize kwanza wewe.
Mm.
Anayejua kwamba hili jambo linawezekana au haliwezekani ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo kuthubutu, kama huwezi kuthubutu huwezi kufanikiwa, huwezi kutake riski, huwezi kuona mafanikio. Kwa hivyo toka hapo ulipo, nenda kafanya kitu ambacho hata yani ambacho kinaonekana kwamba huwezi kukifanya na wewe mwenyewe unaamini kwamba huwezi kukifanya. Kama kuna sauti ya ndani yako inakwambia unaweza kufanya hilo jambo, amka, nenda kafanye.
Mm.
Anzia hapo hapo ulipo. Lazima uwe na roho ya kuthubutu ili uweze kufanikiwa katika maisha, otherwise utachelewa. Sijawahi kuwa na hilo wazo binafsi, lakini ieleweke tu kwamba hatujawahi kuwa na matatizo mimi na Ngosha. Ni watu ambao tunakutana, tunaishi vizuri tu kwenye industry.
Yeah.
Kwa hivyo kujua kwamba lini itatokea collab kati ya mimi na yeye kwa sasa sijui, lakini siwezi kusema haitawezekana kutokea.
Ndio, ndio.
Yeah, kwa hiyo labda kuna siku moja itatokea.